Mwanangu, oya, mambo vipi mwanangu, smart? Eh, mwanangu nimekumisi ile pati ya jana, si mchezo, nimeenjoy ile mbaya. Tunaweza rata bashani بعد بكره نروح بتايا كذا vitotos. Eh. Ndio yo.
Wewe kijana vipi? Mavazi gani mnavaa namna hii mnataka kuiga mavazi ya Kiingereza? Wewe si mtoto wa Kiislamu wewe.
Mzee,
Mavazi gani unavaa?
chukua time yako bwana.
Haifai namna hii.
Chukua time yako mzee bwana. Mungu katuongoza katika dini, ima tuongoke na ima tukufuru. Wewe kama waswali utahukumiwa na swala zako, kama wafunga utajua na mwenyewe na amali zako. Acha mimi enjoy.
Ah, utajua mwenyewe na moto wako.
Kana mtu sio na mzee wake bwana.
Ehe.
Wanapigana kelele, ona kijana watoto siku hizi hawana adabu.
Twende tukasikilize.
Mzee, niache bwana, chukua time yako.
Haya sio wallah.
Ah.
Salamu alaikum.
Salamu.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Salamu, salamu, salamu.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum.
Mawfik. Kuna nini mzee wangu?
Hawa vijana wameharibikiwa huko kijana.
Sasa vipi bwana, chukua time yako bwana.
Vijana wa mtaani kwangu tu huyu hapa. Kavaa mavazi ya kimagharibi huyu.
Allahu akbar.
Kana ni
Basi mzee msame, msame na akhui nisamehe kama nitakosea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasana. Upo sawa na katika kulingania unatakiwa utumie hikma mzee, tumia hikma na maneno yaliyokuwa mazuri, waqulu linasi husna wahudu ila tayyibi min alqaul, lingania kupitia maneno yaliyokuwa mazuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kijana atarejea katika istiqama. Upo tayari ndugu yangu, inshallah mimi nakuomba radhi, mzee kakosea katika uslubu wa da'wa, na kuomba inshallah tuwe katika istiqama. Qulu ma'ai yadan biyadi ila aljanna.
ila aljanna.